Bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha. Kitaa kina mishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Motown Sanya, nembo ya mtaa. Right now kwenye TV yako Wasafi TV, chombo kwa hewa. Hivi ni kweli sasa hivi, lakini pia tunapewa nguvu kubwa na Airtel au vipi eh? Kama wewe ambao unanicheki sasa hivi, ni vizuri sana kutumia Airtel kwa sababu Airtel inakupa bando takatifu tunasema. Airtel yatosha, lakini ujanja zaidi, hakuna kitu kinaboa kama unatumia pesa afu inakatwa, au wewe ambao unatuma pesa lazima utume na pesa ya kutolea. Hiyo kitu Airtel hawana. Cha msingi ambacho wewe unatakiwa kukifanya ni kudownload app ya Airtel, yani pakua app ya Airtel uweze kutuma pesa bila makato yoyote. Mimi nakupa huo mchongo. Mitandao mingine hii kitu hamna mzee wangu. Ya nini wewe ukatokato pesa kila muda? Tumia app ya Airtel. Airtel yatosha. Wacha tuone itakuwaje. Motown Sanya, kula nyama, nyamaza. Afsa ni aje?
Hivyo napoa kama kawaida.
Yente.
Ah, fresh.
Hivi Shilole ukimuona unamuona ni msanii wa aina gani?
Shilole nikimwona muona msanii wa kawaida.
Wa kawaida kivipi yani?
Kwa nyimbo anazokuwa anaimba.
Zipoje hizo?
Si unajua anaimba nyimbo za mashindano akiwa anashindana kama na Snura nini umeona. Kwa hiyo namuona mtu wa kawaida.
Sio akutishii sana kwenye uimbaji?
Kuimbaji sio sana, sio sana.
Yani akutishi alikuwa na da udada anaimba huyu.
Hamna, sio kivile.
Kwa nini yani wewe unasema hivyo? Hebu nipe sababu zako tatu yani kwa nini unasema akutishia kati wanawake wanaofanya mziki huwezi acha kumtaja Shilole kwa sababu jina lake ni kubwa kwenye mziki na watu wanaelewa shughuli yake.
Sababu zangu unajua kila mtu unajua na mtuye. Unajua mimi Shilole hakunikaa sana kivile, simfagilii, umeona.
Haumfagilii yani.
Kwa hiyo ndio maana mimi nasema sababu hizo hapo yani. Kwa hiyo na unaweza kukuta kwenye flash sina hata ngoma yake moja.
Kwa hata ngoma zake upendaki kuziangalia. Aya, kwa nini aisee?
Mazoea tu unajua.
Yaani unaonyesha kabisa umfagilii kutoka moyoni. Sasa kwa nini umfagilii?
Bana. Ndio kama hivyo nilivyokuambia kila mtu na mtuye, yani mimi
Wewe mtu wako ni nani sasa?
aisee kama vile Vanessa, si unajua.
Sasa Vanessa mwenyewe kaacha game afu bado Shishi anaendelea na game.
Ndio akaacha, si unajua yeye mwenyewe ameona tu asijisikie kuimba, lakini ndio hivyo nilikuwa namkubali.
Kuna mkubali sana V. Kwa hiyo Shishi yani wewe hutaki kumkubali.
Sana. Hamna hata kidogo.
Sababu na Shishi bado anaimba afu Vanessa tuoni track.
Bana, si unajua tena rafiki yangu.
Endelea. Endelea, niko hapa. Eh? Eh?
Niambie.
Mwambie Shishi Trump umemwona hapa?
Usiogope, endelea.
Hebu mgeukie mwa hutaki kumwangalia bana.
Nishamuona ndio huyo huyo.
Alafu hebu mwambie vile ulikuwa unamwambia kwanza.
Mambo.
Poa, niambie.
Uko poa? Mimi nakupenda sana.
Anaangalia kule.
Ananipenda sana.
Eh. Mbona angalia?
Hebu muangalie Shishi usoni. Shishi ngoja.
Eh?
Umemwona leo? Sema hamna kitu poa kama kumwambia mtu ukweli akiwa hapa. Hebu mwambie yale maneno ulikuwa unaniambia mimi.
Ya kuwa kama ninampenda sio? Sema hiyo niamini.
Ah! Yaani umeniua.
Hata unajua sasa nini? Kuna kule kumpenda kuna mziki na kimpenda kuna mazoea fulani hivi unajua.
Mwangalie basi usoni.
Nishamuona Shishi katulia sema.
Huku mbona unaangalia? Kwamba unamkubali sana kuliko V. Uongo.
Da.
Sasa muangalie, huyu jamaa anaangalia huku.
Sasa nataka sasa sinaangalia kamera.
Wewe mtoto wa kiume unaogopaje kumwangalia mtoto wa kike?
Si unajua tena.
Naomba dakika yako moja muangalie usoni Shishi.
Sawa hivi. Poa basi.
Umeshindwa mwanangu kumwangalia Shishi.
Anamwangalia fresh tu.
Basi hata muage, najua hujawahi kukutana naye huyu dada. Au unamuogopa pia kumwaga?
Hamna.
Haya basi haya, nimekuruhusu.
Haya bana, kwaheri.
Ndio umemwagi tena.
Haya.
Poa.
Bwana mwanangu alikuwa na hofu sana. Alikuwa anaogopa sana. Oya mwanangu. Shwari lakini haina noma, eh? Haina noma, eh? Ulikuwa unaenda huko lakini.
Eti uko naenda huko kweli?
Haina kwere bwana. Da. Ngoja nimdake hapo, usikate, usikate.
Kate clip. Bwana, niko kitaa fulani hivi nimetega na mwanangu Shishi baby, Shishi Trump, tunapiga story mbili tatu. Samani mwanangu. Inakuwaje dingi? Mambo yanasonga.
Kama kawa.
Hem, soko haba mwanangu tuongee. Mambo ni fresh lakini.
Fresh niambie mwana.
Geukie kamera kama uiogopi.
Ah, ina noma. Ah, mna noma.
Uiogopi?
Mbona wanawake hamna?
Basi kama uiogopi tukae hivi, hivi. Ehe, tukikaa hivi inakuwa fresh. Mziki tunafanya eh?
Ndio kweli.
Wasanii wengi wanafanya game, lakini wasanii wa kike kwenye game ni wachache sana.
Kweli. Kweli kabisa.
Unahisi kwa nini yani?
Ah, mimi si labda hawajapata fursa.
Kweli?
Ila wakipata fursa wanafanya vizuri.
Hebu nitajie wasanii sita ambao unawajua wanaofanya mziki wa kike afu wanafanya vizuri.
Kuna Nandy, kuna Lady Jaydee, kuna Gigy Money, kuna Lulu Diva, kuna Mawasama, kuna Zuchu, kuna Shilole. Umeona? Yaani wapo kibao.
Hivi hapo kwa Shishi hapo unapaonaje hapo?
Ah, Shishi bwana. Unajua Shishi kaanza kwa sotoka mapema. Tunamuona kwenye movie, tumeanza kumuona kwenye movie muda mrefu.
Kabisa mwanangu.
Baadaye akaamua kuingia kwenye industry ya mziki, umeona?
Kwenye mziki.
Kapambana mpaka sasa hivi ana dude yake moja akatungiwa na Baba Levo, ile dude nafukuza kweli yani.
Pindua meza nini?
Pindo wa meza. Nisikiza interview akasema kwamba oh, alipewa idea sijui na mfanyakazi wake wa nani, umeona? Kwa hiyo umeona?
Wa Shishi Food pale.
Kwa hiyo anafanya vizuri sana yani.
Unamrespect eh?
Na respect aso zake nini, umeona?
Ana struggle unajua eh?
Kwa hiyo kuna mambo mengine anaweza kuwa yanatokea kimziki nini, lakini yeye anapambana tu, ajali kwamba nasemwa nini wala nini. Umeona?
Mpaka sasa hivi ana Shishi Food afu inafanya poa mwanangu.
Food alafu inafanya poa, umeona?
Unajua kuna wasichana pia wengine hawana hivyo vitu eh.
Ni kweli kabisa. Yaani wanakuwa na hivyo vitu lakini hawapati support ile.
Kwa hiyo labda
Umeona, lakini yeye kapambana, umeona hadi amefika hapa.
kutokana na upambanaji wake labda unataka kumwambia nini kupitia Wasafi TV?
Ah, mimi napenda kumshauri tu kwamba hakaze buti. Umeona, yeye ni mwanamke ambaye anaonekana kwenye jamii, umeona eh?
Yeah man.
Kwa hiyo kuna watu wanamuiga, umeona, wanataka wapate kitu kupitia kwake, kwa Shishi, umeona.
Kwa Shishi.
Kwa hiyo inabidi apambane sana yani.
Naona mkubali sana.
Ah, namkubali aso zake, si unajua, alafu akitoa midude ina midude kweli na kiki yani, umeona?
Superwoman yule. Kweli eh?
Kweli kabisa.
Pindua meza.
Pindua meza.
Huyu nani huyu?
Wow. I say, shwari vipi?
Mambo. Uko poa?
Ah, asante sana bwana.
Ehe, ehe.
Da. Bora hata nimekutana naye.
Kweli eh?
Kweli I say.
Ulikuwa na hamu sana.
Unajua kuna vitu yani da. Kuna moment fulani ambayo unaweza kusema kwamba nikutane hata na msanii niongee naye mawili matatu niweze ku nani, lakini huwezi jua yani ndio leo tunakutana.
Ndio.
Unajua hao ni masuperstar. Umeona, wanaonekana tu kwenye video nini.
Unamwonaje? Shishi ya chuji unajua.
Ah, Shishi uko yani uko vile vile yani, umeona tunaona. Ase Shishi, mambo vipi aise?
Ehe.
Ase hongera bwana na aso zako bwana, hongera sana.
Safi, uko poa? Asante. Asante sana.
Asante.
Nimefurahi kukuona.
Ah, najisikia fresh, yani hata ile kuniagi nini najisikia fresh tu
Umejisikiaje? Kweli eh?
Kwa hiyo safari yako leo itakuwa inaenda vizuri sana.
kweli kabisa. Aise, yani nafurahi kwamba huko nendako nitafika salama.
Hebu mwage tena basi.
Ah, see. Wow.
Bwana love hii hapa Shishi na shabiki wake.
Aya, asante.
Bwana shukrani sana. Pamoja sana mwanangu, respect. Wewe unasemaje?
Eh.
Unamzungumziaje yule binti? The way unavyomsikia unamsikia kwenye hali gani?
Shilole namsikia tu ni mwanamke anayejielewa, ni mwanamke anaipambana. Finish, sijui tena mambo mengine kwa sababu ukiingia deep sana huwezi kujua mambo alionayo, sio?
Kwa vitu ambavyo unavijua mwanamke anayepambana, mwanamke ambaye ana struggle mpaka akawa na Shishi Food.
Hilo ndo la muhimu sana.
Kwa mtoto wa kike hiyo unaionaje na ni msanii wa kike?
Namuona yeye anapambana, kwa hivyo mwanamke anayepambana ni mwanamke, ni mwanajeshi kusema ukweli, sio? Kwa hivyo hata vitani anakwenda, sio? Lakini hayo mambo mengine I don't know, sielewi, sio?
Kwa hiyo kwa mfano tu tunahitaji labda ushauri kidogo, Shishi anahitaji labda umshauri kitu hapa. Utamwambia maneno gani matatu ambayo kuhusiana na kazi yake anayoifanya ya muziki, kuhusiana pia na kazi yake ya mama ntilie, kwa sababu tunamuita mama ntilie sasa hivi.
Kama vipi kumshauri kama vipi? Sasa mimi nashukuru kwa hilo. Mimi ni vile vile ni mama mtilie kwa upande wa wanaume kwa sababu mimi naitwa Ami J Mdebwedo.
Wewe mama ntilie? Unapika wewe vizuri.
Mambo ya chips kila kitu, biriani kila kitu. Sasa kwa hivyo kama ataka mume mimi nipo, kama ataka kushare issue za mapikaji mimi nipo.
Kwa hiyo ngoja kwanza, hapo nimepata kitu. Kwa hiyo siku moja Shishi akikualika pale Shishi Food uje upike na wewe, inawezekana?
Mimi Shishi akinitafuta mwambie Ami J Mdebwedo anakutafuta.
Salamu alaikum.
Ami J.
Anifuata. Ay, long time ago.
My God, Shishi huyu.
Safi, nzuri, salama, alhamdulillah.
Za kwako, za siku, za maisha. Wewe unatafuta wanangu tu kwa sababu ndo rika lako, lakini mimi mzee wao hutaki kumtafuta kwa nini?
Ehe. Ah, si nimekuona sasa leo hapa.
Sasa tuongee pembeni basi, au mambo mengine.
Tuta
Bonge la mama.
Eh!
Bonge.
Wewe umesema unataka mke bwana.
Eh.
Mke
Shishi yuko single.
Niko single.
kweli?
Eh.
Sasa mimi labda uwe mke wa pili.
Eh. Mke wa pili tena mdeboyo itawezekana kweli?
Kwa nini? Si makubaliano?
Tutaongea inshallah. Tutaongea. Safi, habari?
Kwanza hii sawa, Mwenyezi Mungu tu katukutanisha hapa, lakini kubwa kabisa mimi nina shida na wewe sana, kama utanitafuta yani nitashukuru sana.
Kweli nitakupatia.
Ami J, unamkumbuka pale unakuja kuwatafuta watoto long time.
Kuhusu Shishi.
Alafu mimi mwenyewe hutaki kunitafuta sijui kwa nini.
Nitakutafuta sheo.
Ah, kumbe unamjua vizuri.
Ah, huyu mdogo namlea mwenyewe sasa simjue.
Kweli.
Huyu dogo namjua mwenyewe, nimemlea mwenyewe.
Shishi umemkumbuka lakini
Namkumbuka, ndio namkumbuka kabisa. Miaka mingi sana.
Sasa utanitafutaje?
Nitachukua namba ya Kasimu tumtafute shehe wangu.
Mimi sasa hivi lakini niko far away, sio siko mjini.
Uko wapi?
Niko Boko na mji wangu nini?
Asa Boko panaendeka. Ah, umetisha sana.
Kwa sababu alhamdulillah namshukuru Allah kunijalia angalau hicho chumba kimoja, lakini na mji wangu sio kuliko huku mjini kodi na nini mambo mengine ya msingi.
Kinatosha cha kwako. Ni kweli kabisa. Umeona eh? Ah, umetisha.
Japo sina shughuli ya kufanya lakini niko kwangu sio?
Umetisha sana.
mpe jambo moja.
Sasa unaniambiaje katika maisha yako? Wataka mume?
Mume bado sasa hivi. Bado nipo kidogo.
Wataka nini? Wataka nini cha?
Niendelee kuniombea dua inshallah nitapata mume bora.
Basi ndo kukwambia tutafutane sasa.
Sawa.
Mimi nina issue na wewe una issue.
Sawa.
Sasa zikikaa pamoja issue zote mbili, yani mimi nina jina okay.
Itakuwa issue nzuri.
Wewe una jina okay. Kwa hivyo tukipambana zikaa majina mawili pamoja, Mdebwedo Shishi wamefungua kitu cha msingi, au Shishi yuko pamoja na Ami J.
Yeah.
Yaani utapiga hela sana, au Mungu akijalia tutasonga mbele sana, sio?
Sawa. Ni kweli kabisa.
Wewe tutafutane.
Naweza nikakubali hata niwe mke wa pili, hamna shida.
Wewe unasema tu nje nje vipi?
Kweli. Haya, asante. Nashukuru sana.
Haina noma.
Haya.
Tuko pamoja basi.
Amina.
Hebu mwambie kitu hapa kupitia Wasafi TV.
Bwana Wasafi mimi naikubali sana yani.
Mwambie Shishi sasa.
Ashishi, Shishi endelea kufanya vizuri, mashabiki wapo wanakupenda. Usiogope, kuna wengine watakuchukia, lakini ndo moja ya mafanikio. Kwa hiyo ndo hivyo yani. Mambo.
Mambo.
Poa mzima.
Safi. Yes, ndo mimi niko hapa.
Nimefurahi kuona.
Asante.
Mbona kinyonge wakati sauti yako ilikuwa
Sikutegemea kama nitamuona hapa.
Give me hug, give me hug, give me hug.
Mara ngapi umekuwa unakutana naye?
Yes. Yes.
Sikutegemea kama atakuwepo.
Mimi nataka mara ngapi umekuwa unakutana na Shishi?
Bwana mimi nilikuwa namuona tu bwana anavyofight kwenye masuala ya biashara. Na kitu kimoja alinifurahisha kimoja alivyoomba zawadi kwa Diamond. Akaomba masuala ya matangazo. Yaani bwana big up.
Asante.
Nakubali sana.
Hakuomba hela pale.
Akaomba, aliomba ni akili.
Kwa ana akili sana huyo.
Ana akili sana utafutaji binti.
Kweli eh?
Nakubali.
Asante, na mimi nataka tumwalike Shishi Food aje kupata lunch. Kwa sababu nimemsikia akiongea kwamba ananijua kuanzia kwenye movie na muziki na vile vile kwenye muziki, japokuwa nyimbo zangu bado majina ya ngoma hajazikremu, lakini najua ngoma zangu nyingi anazifahamu.
Jina.
So nimefurahi kukutana na shabiki yangu, na mimi nataka nimwalike kama nilivyowaambieni before, nimpe offer pale Shishi Food aje kula lunch bure.
Bure. Unapajua Shishi Food?
Hapana.
Takuelekeza Shishi Food ipo Kinondoni ya Dar Estate. Tampatia namba yangu ya simu, atakuja nimhudumie mimi mwenyewe ili furaha yake izidi kukamilika.
Unaionaje hiyo mwana?
Nafurahi.
Au sio utakuja sasa?
Nitakuja.
Hapo inabidi utamuona ule jamaa pale.
Haya noma.
Haya, oya baba ni aje?
Chungwa ndo nataka.
Una haraka sana? Haya poa, ufike salama.
Mahindi hapana, nataka chungwa tu.
Ndiyo mwanangu. Njoo kwanza tuongee.
Nichukulie nisafishe kibofu cha mkojo.
Huyo jamaa achana naye, mwambie utampigia.
Eh bwana, nitakupigia on time.
Maana wiki hii mambo alikuwa
Mwambie uko live.
Eh bwana, nipo live na WCB Wasafi hapa, au sio, in the house man.
Yeah man, yeah man. Atakupigia mwambie. Watampigia basi.
Nitakucheki chafu yangu, nitakucheki.
Tunachambua kuhusu mziki, lakini pia tunachambua kuhusu watoto wa kike ambao wana struggle sana. Hivi Shishi Food ana struggle kweli au tu jina lake limemfanya maisha yakawa marahisi?
Eh bwana, ule dada au sio bwana? Jila si down. Kila mtu bwana mnyonge mnyongeni, lakini haki yake inabidi mfanye nini?
Tumpe.
Mumpe. Sawa bwana. Yule dada bwana, au sio bwana? Yaani yule unajua anawafundisha wanawake wote walikopo Tanzania. Picha linaanza kwanza waache kudanga, au sio bwana?
anaongea
Maisha ya kudanga hayana mpango wote mwanangu.
Hiyo.
Ushanielewa? Alafu la pili, system sasa hivi imechange mwanangu. Ushanielewa eh? Na system imechange sasa hivi.
System gani hiyo?
Maisha si unaona vyuma vimekaza, kwa hiyo unakuta hao unajua wanategemea kwamba ni fulani apate au sio bwana, akamtoboa Lidi pale Joseph nini ndio mambo yake yaende. Mimi naona wengi. Umeona kwa Shishi tofauti.
Ila kwa Shishi utofauti wake
Shishi si unamuona akaona mziki haulipi kajichekecha dadangu, kaona bwana sikiliza au sio bwana, piga mguu wa kulia na piga mguu wa kushoto au sio bwana, mambo yananyooka mwanangu eh.
mguu wa kulia na mguu wa kushoto unakuwa na maana gani?
Sasa ndo kama hivyo anapiga kwenye mziki au sio bwana, huku bwana nilio show mambo ya corona zimekata nini, dada akajichekecha akaingia pande ya pili.
Shishi Food pale.
Shishi Food mimi mwenyewe nishamuungia mwanangu, sema da.
Ushakulaga pale?
Sema da.
Da nini?
Parefu.
Bei ghali.
Ah, lago.
Mbona bei rahisi tu pale?
Ah. Tabia dada yake.
Aisee, inakuwaje?
Ah, fresh vipi?
Mambo vipi?
Mia mia.
Ehe.
Ah, nakubali dada.
Kweli?
Yaani wewe dada wewe smart kishenzi. Mademu ujue madada wengine inabidi wajifunze kupitia kwako. Sio anakaa anaponda ponda tu katika mambo ya Instagram nini, ushanielewa? Wakati wao wanatumia muda mwingi sana kuponda wewe, unajua wanatengeneza hela. Kichwa chako hapo kimejaa fikiria hela yani.
Kweli. Sana.
Siku gani unaweza ukaja hata kuwa kama yule nani yule bwana Laiza nini, ndio mambo yanatakiwa tufikirie sasa hivi.
Ni kweli. Au umetisha sana.
Ndio hivyo bro, ndio maana nakwambia dada yangu mimi namkubali, sio siri.
Ila ulisema Shishi pale msosi be i.
Hapana, tutamleta akapate Shishi Food bila zangu.
Sema unatua sana.
Ashasema ashakujaga.
Unatua sana.
Aisha kuja. Basi inabidi uje
Mama.
Nishakuja pale nimekamua siku moja tu sema da,
tena.
Mama shikamoo.
chakula kitamu sema da. Ah, so poa.
Itabidi uje ule tena kwa mara nyingine. Sasa hiyo unakuja for free, full package.
Au sio?
Kwa sababu wewe ni shabiki ambaye unanipenda na kunifuatilia, inabidi uje ule chakula kizuri na yani uenjoy, tutakuwa pamoja.
Alafu unajua surprising, yani nikwambie kitu. Dai bwana mimi nakuona yani kuona kwenye TV nini naona huyu damu gani sio? Lakini bwana kumbe upo natural mwanangu. Yani wewe upo natural, yani upo vizuri.
Asante.
Mungu akujalie kila la kheri, ufanye mambo yako fresh, usimsikilize mtu.
Nashukuru sana. Amina.
Alafu wale mambo sio akina naniliu wale nini.
Achana tushatupa mbali.
Piga mateke au sio bwana, fanya maisha yako.
Umeona eh?
Sio unaona Mondi mwenyewe hapo bwana, mtu akizingua na ana kanyagiwa mtu
Anakanyaga na
ndio hivyo bwana. Bwana ndio hivyo mzazi.
Of course na mimi nakanyagia hivyo, wanafanyaje?
Unakanyaga, unatembea sigoma lake ile pale kanyaga kanyaga.
Wanatembea safi.
Na mtu akanyagie kweli, sio mtu unachukulia poa tu, maisha yenyewe sasa hivi tight bro.
Kweli. Kweli.
Umeona mama? Mimi mwenyewe ningekwambia mfukoni hapa nina K na nusu, lakini K na nusu yenyewe sio yangu, inapita tu. Umeona mziki huo?
Nakubali.
Yeah.
Napenda nimuungie dada yangu, yani chateni kitu gani? Sema ndio hivyo, hali ngumu.
Au vipi?
Ndio hivyo bwana.
Basi
Pamoja mwanangu.
Hamna noma.
Jumatatu njoo Shishi Food.
Hamna noma.
Nimefurahi moyo, asante sana.
Usiwaze, usiwaze.
Haya. Baridi.
Shishi Food.
Yeah.
Baby. Bwana bro.
Barida mwanangu. Poa. Kwa nini watoto wa kike wengi wanaogopa kamera eh?
Mm?
Watoto wa kike.
Kwa kweli hata sielewi.
Wewe unaogopa kamera? Hem, sogea kwa hapa.
Siogopi.
Afu igeukie kamera hii. Uogope kamera.
Siogopi, eh.
Sasa mimi nashangaa watoto wa kike tukiwaita hapa tuwahoji kidogo anakimbia kimbia.
Labda wanajiogopa labda wazazi wao, si unajua wengine hawataki labda wazazi wao dharau.
Hivi Shishi unamuelewa Shilole?
Sana namuelewa.
Kwa nini unamuelewa?
Basi tu, yani inatokea, si unajua? Inatokea tu mtu unamuelewa.
Vitu gani ambavyo unavifuatilia kutoka kwa Shishi na ambavyo unajifunza wewe kama mtoto wa kike kutoka kwa Shilole?
Kwa Shishi. Shilole. Shilole. Sijui.
Haujui. Unapenda nini sana kwake labda?
Anavyoimba. Mimi nitaambia napenda kuimba. Eh. Yeah.
Siku moja hiyo ukikutana naye utamwambia unapenda kuimba.
Yes. Mm.
Na kingine?
Eh, kingine. Yani kingine napenda yani kutana naye kuwa designer.
Mimi ndo utakuwa designer as soon as possible.
Yeah. Designer. Poa. Na nimemuona.
Ndo nani huyo?
Shishi Bebe.
Wewe muangalie au ndo umeshinda tena confidence imeisha?
Nimemwangalia. Ah, haijaisha, nimemuona huyu hapa.
Mwelezee sasa vile ambavyo ulikuwa unapenda.
Mimi napenda kuimba, pia napenda designer. Yani kumvalisha mtu.
Okay.
Kama hivi nakuvalisha.
Sawa. Umetisha sana. Basi vizuri sana. Tutakutafuta ili uweze kukuza kipaji chako cha udesigner au kuwa mwimbaji.
Sawa.
Sawa.
Pia basi Shishi kidogo ili ajue kama kweli kipaji.
Karibu.
Pia body lako linanibanganya, Wambea wakipita wanamanya kwa utamu wa banana, vile unavyofanya unanifanya niwe oi oi. Kwa utamu wa banana, vile unavyofanya unanifanya niwe hoi hoi. Mina gone we, mina gone we, toka leo mpaka uzeheni. Mina gone we, mina gone we, nakupenda uko moyoni baba.
Ametisha.
Kuna kitu hapo?
Kipo somehow.
Yeah.
Okay.
Unajua Kiingereza?
Kiingereza kidogo.
Kweli?
So sana.
Unakaa? Unakaa?
Nakaa naniliu Boko.
Huku unatafuta nini?
Huku kuna kitu nikuja kununua.
Huku unafanya nini? Yaani unatoka Boko kuja kununua kitu gani sasa ambacho Boko hamna?
Si unajua huku vitu bei.
Hapana, sio kweli.
Kweli serious.
Kutoka Boko mpaka Makumbusho?
Yaani hapa nimetoka Tandika.
Una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
Kwa hiyo nimeshuka hapa.
Una miaka mingapi?
Mimi 19.
Uko unasoma? Form ngapi?
Form 5.
Mbona huko huko na form 5 bado uko shule?
Mimi nasoma naniliu ile eti private nasoma ya nini?
Sijaelewa, yaani unasoma nini uko form 5 unasoma nini?
Nipo form 5 nasoma ya kurudi nyumbani. Sisomi board.
Yaani shift kutokana na corona.
Sasa na maana kama ni hivyo, mbona leo bado ni siku ya shule?
Ami leo. Sio siku ya shule.
Umetoka shule saa ngapi?
Sijaenda.
Mtoro, utaenda kweli kwa mafanikio utayapata kweli. Shoga yangu.
Nitapata.
Haya bwana, asante.
Aya.
Haya.
Haya, sawa. Bwana, mimi naona kama tumemalize.
Jamani, natumai ni tayari.
Bwana, inabidi tuondoke. Au unasemaje baba Nahya? Bwana, Airtel ndio ambao wanatupa nguvu. Motown Sanya, nunua bando la Airtel, Airtel ya tosha, lakini pia download app ya Airtel uweze kutuma pesa bure bila makato. Hakuna mtu ambaye anapenda kutuma pesa alafu inakatwa katwa inakuwa ukamu au vipi? Kwa hiyo nunua Airtel, tumia Airtel ili uweze kupata vitu vingi free kabisa kutoka Airtel. Airtel ya tosha. Mama njoo tufanye. Njoo mamangu. Mama unataka kumwona nani?
Mimi nampenda Shishi, nampenda Shishi anavyojituma, anavyoshughulika, nampenda sana, napenda shughuli zake.
Ndio huyo wa mwisho.
Wewe unapenda the way anavyojituma yani.
Napenda anavyojituma. Sijamuona kudhalilika kwenye mitandao, ile kujizalilisha, kukakaa uchi nini, sijamuona.
Ndio. Na wale wanaomsema sema yule, ukikutana na wale watu wanamsema semaga unajisikiaga vibaya sana eh?
Najisikia vibaya kwa sababu ni mtu ambaye anakosa kazi, kwa sababu kama unakuwa na kazi yako unajishughulisha, huwezi kuwa unamuongelea mtu, unamdiscuss mtu ambaye hana shughuli na wewe.
Kweli eh? Shishi njoo tu, mama anataka kukuona na alishakuona.
Kwanza nampendaga sana, yaani napenda sana. Unajua mtu kama huna kazi lazima utajishughulisha na mambo, uje tutembeze tembeze uchi kwenye mitandao, uonekane wa alaikum salam.
Salamu alaikum. Hali yako bibi?
Ha, salama mzima za siku.
Mzima? Nzuri kabisa.
Nakupenda sana.
I love you too mami.
Na mimi nakupenda sana. Napenda sana.
Ujambo?
Msalimie anti.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Side.
Oh, anaitwa Saidi.
Mimi naitwa Side.
Ehe. Yes mamangu.
Mimi napenda sana unavyojituma.
Asante.
Napenda sana unavyojistiri. Yaani unajua kwenda uchi sio issue.
Ya, ni kweli.
Unaona kujiachia chia, sio lazima kujulikana, unaweza kujulikana hata kama umevaa nikabu na ukajulikana na watu wakakuheshimu.
Ni kweli. Ya.
Unamwona hata leo yuko smart.
Kweli kabisa.
Hata leo namuona yuko katika vazi la kisichana.
Kweli.
Yuko katika vazi la kisichana ambalo linaendana na yeye. Na yeye ikifika umri na yeye pia atabadilika.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo kila kitu kinaenda na umri.
Ya, ni kweli kabisa.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante,
Maneno ya mama hayo
Kazi
nakushukuru sana.
Shishi.
Maneno ya mama mazuri nimeyapenda.
njema. Napenda sana.
Asante.
Haya, kazi njema, jitume sana unapopika.
Asante sana.
Yaani napenda.
Asante.
Ukiamua kuimba unaimba.
Ya.
Hujaimba si kusema kama umejiacha wazi nini, napenda.
Asante. Nashukuru.
Asante sana. Karibu kwetu Salasala.
Haya, bariki. Amina, nitakuja inshallah.
Karibu sana.
Haya, asante.
Asante
Karibuni sana.
Haya.
sana mama.
Haya, asante.
Haya mama. Bwana.
Oh.
Wewe hata unanitabasamu, jua mwenye kukisi mbololo, ila ukilia we moyo Mola nakosa hamu, jua mwenye kukisi mororo.
Karibu na mie najiona bora, lakini mkiwa mbali baby baridi linachoma. Lakini karibu na mie umetia fola. Wewe daktari dali nikitaka kupona, unaniweza weza.
Unaniweza weza. Unaniweza weza. Unaniweza weza.
Tamani mwingine na wala siwezi za kutokea, maana kaka yako moto moto moto.
Maneno ya watu I don't care. Choko choko choko.
Nipa.
Agayonda latinga bembea. Unanifaa.
Usisite niambie.
Kwako niko lazi, hata peke nibebe mazenga nibegishe.
Karibu na mie najiona bora.
Lakini nikiwa mbali baby baridi inachoma. Wenda niliona mie umetia fola. Wewe daktari dali nikitaka kupona, we unaniweza weza. Unaniweza weza.
Unaniweza weza.
Unaniweza weza. Unaniweza weza.
Niweza weza.
Unaniweza weza.
Unani
Unaniweza weza.
Bwana, time haituruhusu, lakini cha msingi endelea kuitazama Wasafi TV. Mimi naitwa Mo Town Sanya. I hope umeenjoy show la hivi ni kweli. Behind the camera naitwa Chuma TZ, Baba Nai I see you, au siwe Dereva Jaru. Bwana, wanangu ni wanangu ambao wananipa nguvu sana. Nikiwaambia tunatoka tunaenda, tutazinguana lakini kazi itafanyika. So nawapa shout out sana kwao. Airtel yatosha. Tumia bando la Airtel upate mabando mengi zaidi, lakini mi point yangu kubwa, pakua app ya Airtel uweze kutuma pesa bure bila makato. Hii shughuli unaipata kwenye Airtel tu. Sasa wewe endelea kuhangaika na mitandao mingine ambayo inakustress kila muda, ukituma pesa unatuma na ya kutolea. Airtel yatosha, nembo ya mtaa au vipi? Mwanangu Sodoxi anapatikana pale Msasani. Kwa hiyo wanangu, mnaweza mkasogea pale Msasani afu mkachukua viwalo vikali kama mimi Mo Town full package yani, au vipi Mnyamwezi, au sio? Instagram wanatumia Sodox afu unaandika pale 69. Tunakuwa tumeshinda mapema. Tukutane tena next time. Airtel yatosha, nembo ya mtaa nishasema. Next time man. Kula nyama, nyamaza. E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.